Unajua mtu selfish hajifichi. Ushanielewa? Kama ukisema mimi siwezi kufanya show ya tarehe 10 mwezi wa 7, mimi na uwezo wa kufanya show peke yangu Mlimani City. You are selfish. Ndio maana kuna matamasha makubwa hapa Tanzania, kumekuwa na Fiesta, Wasafi Festival, tunaenda wangapi? Lakini si kila mtu anapata muda na mashabiki wanafurahi. Sasa wewe unapokuja kudis tamasha alafu and legend, you are stupid. Unajua unga ukila madawa kulevya hauko salama.
Hauko salama.
Sasa kama TID anaposema siwezi kuzuia hilo tamasha, wakati anapiga ba Dodoma kwenye sasa ile anapofanya yeye na bendi Dodoma, ile ni Dodoma hoteli, kuna mahoteli makubwa pale.
Ba.
Kwa nini unapiga kwenye kauchochoro kwenye kaba? You are stupid. So unaelewa?
Kazi nguo kusema hawezi kuja kufanya show yenye wasanii 100.
Yes, yeye anapopiga pale Dodoma si ni ba? Sasa kama unaimba ba alafu kiingilio ni bia, yaani watu hawalipi kiingilio. Sisi show yetu mtu analipa 50,000, 500,000, milioni.
Milioni 5.
Sasa you are stupid. So unanielewa?
Hatari.
So unanielewa hivi? TID show anazofanya Dodoma kwenye ako kaba, kiingilio ni bia, hakuna anayelipa 10,000 kumuona. Ushaelewa vizuri?
Hatari.
Lakini show aliyoandaa Madee, tiketi ya kawaida 50,000 inakuja 500,000, 1 milioni, 3 milioni mpaka milioni 5, na tiketi ziko mwishoni kuisha. Sasa nani expensive? Wewe unaimba kwa kiingilio bia au sisi?
Au wa Mlimani City.
Kwa hiyo ana lote, ndio maana TID toka ameanza kukaa karibu na Diamond akili zimefyatuka. I'm telling you.
Uncle.
Ndio nakwambia TID Diamond wote wanakula madawa kulevya. Wewe angalia, nionyeshe hicho.
Hii nataka uonyeshe majenzi. Hii si hivi uonyeshe majenzi.
Hebu shika hapa. Sasa hivi Mambas 24 majenzi yote, angalia tulipo hapa. Toka ametoka kwa P Diddy anavaa hivi, alafu huyu waje tarehe 10 na tumekaa na watoto wetu, alafu atuvalie hivi, usikavaa kike mpaka Nigeria wana discuss uvaaji huu, dunia nzima ina discuss. Kwa hiyo Diamond toka ametoka kwa P Diddy akili zimesha toka alichofanywa na P Diddy. Sasa huyu sasa anatufundisha nini? Mara avae mawigi ya kike, angalia alivyovaa hapa, na juzi niona nyingine alivyovaa, mpaka wa Nigeria wanacheka, huyu vipi? Ushanielewa vizuri? Sasa na huyu ndio swaiba wa nani? Wa TID.
Wa TID.
Kwa hiyo akili ni moja.
Moja. Kwa huyu pia hamwezi kumwalika Mlimani City.
Diamond haruhusiwi hilo jukwaa, aende kwenye majukwaa ya wale ambao wana malinda huko. Yaani ile show yetu sisi ni ya kibabe, ya wanaume.
Ya kibabe.
Hautakiwi kuja palafu ukawa unaimba huko na jamba jamba jukwani. You better watch your back on.
Ile show ya watu wa babe.
Wababe, show ya wanaume wenye malinda. Kama huna malinda ndio maana hujaitwa.
Hujaitwa. Ukiona hujaitwa
Huna malinda. Yes.
Ile ni show ya wanaume.
Ya wanaume ambao tunataka taifa hili kukomesha ushoga na usagaji. Ndio lengo la hili tamasha. So unanielewa hapo point? Ndio nakwambia mimi.
Nakuelewa.
Madee unajua sio mwongeaji sana.
Madee inawezekana kuna kodi anatuficha kidogo anashindwa kuzii.
Tamasha hili tunazunguka nchi nzima ni kuhakikisha tunatokomeza ushoga na usagaji, turudi kwenye maadili ya Mtanzania. Ndio lengo la hili tamasha.
Na hili inaanzia pia kwa wasanii ambao wapo wanafanya muziki, mnawatenga ambao wana hizo tabia.
Yes. So umeelewa point. Kwa hiyo you better watch your back yo. Kwa ile tamasha ni takatifu, tamasha inayotangaza amani na tamasha ambalo linahakikisha mtoto asilawitiwe hata akiwa shule, asisagwe akiwa shule. Watoto wanaharibika kwenye hizi bodi. Shanielewa vizuri. Alafu na kingine, ile tamasha kwa Dar es Salaam Mlimani City, kuna ile ya Ukonga gerezani, tunaenda kuimbia wafungwa. Alafu kuna ya mchana ambayo tutafanya kwa ajili ya watoto wale wadogo hawawezi kukesha usiku, ila watoto wale wakubwa kama kina Wile, Wakubwa wale miaka 25 akina Maria wale wanakuwepo pale. Sio, umeelewa vizuri?
Hatari.
You better watch your back yo.
Kwenye hisho Blaza Konki tunamuona kaka yetu wa kuitwa Babu Tale pia yupo, na ni moja kati ya mtu ambaye mmekutana pia mazoezini siku kadhaa hizi na nini. Anazungumza nini hususan kuhusu harakati zako? Maana kuna muda ni mtu ambaye pia umewalipwa akiwa upande ule mwingine.
Ya, Babu Tale yule, unajua Babu Tale unajua Babu Tale tukikutana sisi tunataniana. Namuitaga mfupi kama mawe ya Uluguru kwa sababu yule ni Mluguru.
Ni Mruguru.
Kwa hiyo ni mfupi. Ushanielewa? Kwa hiyo hakuna kwele yote na Babu Tale na yuko front kwa yeye, kwa hiyo huaga tuna
Hajaonyesha kwamba aliwahi kukumind yale ambayo uliwahi kuyaongea kwa msanii wake yule.
hapana. Unajua uwezo ukanimind wakati nimezungumza ukweli. Sio, unaelewa point? Uwezo ukanimind kama nimezungumza ukweli.
Maana alienda na msanii wake kwa P Diddy. Walikuwa wote safarini. Mwambie mheshimiwa ulienda na msanii.
Walipofika kwa P Diddy, Babu Tale alipoingia tu ile nyumba, walinzi tu walio getini wote wana mitutu.
Wana mitutu.
Mlangoni watu wana mtutu, ndani watu wana mtutu. Babu Tale akachimba mfupi kama korosho, akamwacha msanii,
Akachimba. Akapotea. Kumbe Babu Tale alimkimbia msanii. Hatari sana. Akaingia mitini.
akajua na mimi nisiliwe.
Akamwacha msanii anateketea. Hatari sana anko. Lakini haikuonyesha kwamba amemind wala nini, kwamba hakuwahi kumind sana.
Hajawahi Babu Tale, tunawasiliana vizuri.
Yeah.
Yeah. Unajua mimi watu wengi hawaelewi, sinaga ugomvi na msanii yoyote yoyote Tanzania hii, na ndio maana unaona hata hapa nyumbani kwangu hapa, wasanii wanapishana, kila mtu anakuja.
Hapo kuna kitu kama nataka nikielewe anko. Hunaga ugomvi na msanii yoyote.
Sinaga bifu na msanii yoyote, na matatizo yote ya wasanii, kesi zote wanazileta kwangu, afu mimi ndo naunguruma.
Kwa ukiona umemlipua mtu ujue kazingua kweli.
Yes. Kwa hiyo kuna msanii anaweza akadhulumiwa, alafu kesi ananiletea mimi, alafu nasema wewe hii siku umemdhulumu huyu, lipa hiyo hela.
Ndio.
Sio, unaelewa point?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wasanii hapa nyumbani kwangu hapa ndio kimbilio lao. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna msanii ambaye na ugomvi naye. Na ndio maana kuna watu walikuwa na claim labda na ugomvi na Mr Nice, lakini umeona ile interview na Mr Nice mpaka birthday yake ananialika naenda Kongo, tumeenda wote. Ushanielewa vizuri? Lakini kuna watu nchi hii huwaga wanataka labda Dudubaya agombane na Weusi, Dudubaya agombane na Nako Tunako, Dudubaya agombane na AY, Dudubaya agombane na Mwana FA. Hicho tumeshakikataa. Sisi ni madingi, hakuna mtu wa kutufanya sisi tuwe separate, sababu mtu anapowatenganisha hivi mnakosa ile unity ya pamoja, sio?
Yeah. Hapa.
Unanielewa? Hii Carrymastory TV ni TV kubwa sana duniani, tusiseme Tanzania kwa sababu watu wote wanaona. Unajua kuna watu wanaitwa Manzese Crew, sawa, kina Amadi wale pandisha Tip Top Connection wapi? Si ni Manzese? Babu Tale ni wapi? Sio Manzese. Manzese Crew si ni Manzese? Mbona wale hawapo? Hatuwezi kuimba tukajikusanya 200. Sasa pale labda ufike tu useme na asalamu alaikum ushuke.
Mimi ndio Bamba 24, asanteni.
Ushaelewa sateli. Kwa hiyo hii show ni kubwa, na tulichokipanga na kina Madimi sio mmoja waandaji, ila tunakaaga tunashauriana. Kila msanii anatakiwa afike na watoto wake, ila wale wakubwa kama Wila ana miaka 25, Maria angekuwa Dar es Salaam anatakiwa ana kiti chake VIP, Madia ana mtoto mkubwa, Soggy Doggy Anter ana binti mkubwa, Profesa J ndo natamani awepo pale, hata kama aimbi awepo na binti yake Lisa, sababu Lisa kazaliwa mwaka 2000, Maria mwaka 2000, maana yake ana miaka 26. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo tumepanga kwamba mbele pale Mr. Nice umemwona kijana wake, yes, wanakaa pale watoto wanashuhudia baba zao au mama zao kina Stella Thomas kina na wengine kwamba mama anaimba mtoto anatazama. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo msanii ambaye hayupo kwenye kuimba, wewe ongea na Madii, Upate complimentary, ukae pale mbele, sio? Unanielewa? Ukae pale mbele, na ndio maana unakuta wasanii hata kwenye tuzo za BET anko wanaalikwa, wanakuwepo pale, lakini hawaimbi.
Ndio wanaalikwa.
Kuna wale wanaoimba na unaona wana enjoy pamoja.
Enjoy, yeah.
You get my point?
Nakuelewa.
Kwa hiyo hata mimi sasa hivi hata Madi aseme Dudubaya hawimbi, ila nitakaa kwenye kiti pale na mtoto wangu ile na Madi na Wile ni washikaji, Wile na Dully Sykes ni washikaji, wanaenda kumtoa Coco Beach ili awepo pale, sio? Unaelewa? Kwa hiyo tunapofikia kama Makamua na wengine wanalalamika, hatutakiwi kuishi hivyo. Ili tamasha ni la amani. Kuna Tanga, kuna Moshi, kuna Arusha, kuna Singida, tunaenda huko. Shanaelewa vizuri? Sio, umenielewa vizuri hapo?
Nakuelewa anko. Kwa watu wanatakiwa alalamike.
Kwa hiyo kwa sababu tuwe tunaangalia na muda, tuko wengi.
Ingechukuliwa listi wote wasanii kwa sababu ukizungumzia miaka 30 pengine hata Diamond inatakiwa wawepo.
Yes. Kwa mfano Karapina yupo, lakini Karapina ana wimbo wake mmoja mkali sana wa Singeli, ndo Kage waimbe hiyo nyimbo moja, nyimbo sababu viamene kwa Karapina Kage wimbo,
Mmoja. Mmoja.
sio? Unaelewa point?
Nakuelewa.
Sasa tena Makamu ukiwepo pale, hakuna nusu saa hapo. Alafu tutambue kwamba kuna wasanii wanaomba live na bendi. Mtu wa live na bendi huwezi ukamwimbisha kama Bana Nazoro akaja pale gigi gigi gigi, dakika 5 zimeisha.
Lazima apate muda.
Lazima ile live na bendi. Kwa hiyo wasanii tusianze hizo lawama. Mfano nimesemea Manzese Crew, nafikiri unaniona niko nao na wanakaa na Madi Manzese wote na Babu Tale, lakini hawapo kwenye list.
Hawapo kwenye list.
Wameambiwa mtaenda za Mwanza, mtaenda za Mbeya. Kwa liishi hapa, tuishi kwa upendo, amani na kuheshimiana, kwa sababu hili tamasha tunarudisha heshima yetu.
Yes, yeah.
Kuona ni tamasha ambalo tunatukuza upendo, amani na furaha. Sasa hata tukianza wewe unajirekodi kama hadi Madi mwambia Rasta, wewe ni mdogo wangu na tunaelewana sana. Umeona hadi Madi amejibu. Wewe subiri Mwanza, subiri Geita, subiri kama utakuwepo
Itakuwepo. Kwa hiyo inawezekana anko wamekuwa tu na haraka hawa wasanii ambao wametoa malalamiko kwa pengine Madi, Babu Tale walikuwa wanawafikiria kwenye mikoa mingine.
mikoa mingine, kwa sababu aliishia tarehe 10 na mpaka sasa tarehe 10 tulishashinda. Tiketi ziko mwisho, Nyomi liko pale, wabunge wote wako pale, mawaziri wote walishakata tiketi. So unanielewa point? Yaani wabunge wote wameshakata tiketi, mawaziri wote wameshakata tiketi. Huoni kama unaweza ukashangaa hata Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kaja surprise.
Mama Samia huyo kwenye miaka 30 ya Bongo Flava.
Yes, ushanielewa vizuri. Kwa hiyo ni tamasha la heshima, ni jukwaa ambalo hutakiwi kufanya mchezo, kwa sababu kama wabunge wote wamekaa na kutazama, mawaziri wote, utamkuta Emmanuel Nchimbi yuko pale, makamu wa rais, Mwigulu Nchemba yuko pale. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kweli. Ushanielewa vizuri.
Shakuelewa.
Sasa zikianza hizi eti mimi mbona tumetengana tumeenda, sio hivyo. Mimi sio mwandaji, ila namtetea Madi, kaja na wazo zuri. Ushanielewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo kuna Mbeya, kuna Morogoro, kuna wapi. Makamu utaenda, Hadi Madi utaenda, Manzese Crew utaenda, Jose Mtambo ataenda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.